Naam, kumekuwa na mambo mengi sana ya kuyazungumza. Tukiwazungumzia Simba sasa hivi tunaweza tukasema ni moja ya timu ambayo wapo katika majadiliano makubwa sana. Tunawasikiliza mashabiki na viongozi kwa yale ambayo wanayazungumza, tunapata tafsiri ya mambo ya nje nje yanavyoendelea. Yapi ambayo yanaendelea huko kilabuni, mashabiki wana yapi ya kutuambia. Mpenja TV tunaendelea kuizungumza michezo. Karibu tuzungumze na Dr. Mohamed. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports. Tunakuzungumza naye hapa hali halisi ilivyo. Wamepokeaje matokeo ya mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu klabu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asec Mimosas Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ushindi wa bao 1-1, wametoka na alama moja katika mchezo wao wa kwanza ndani ya kundi lao. Ni namna gani ambavyo wana Simba wanaipata tafsiri ya klabu yao katika michuano hii sasa hivi? Je, malengo yako pale pale ama tayari wana wasiwasi wa namna moja ama nyingine? Wakati huo huo wamemtambulisha kocha mkuu mpya ambaye wanasema anakuja kuwabadilishia matumaini na kuwafikisha wanapopataka. Ni kweli wana Simba wanaongea wakijiamini kwa hayo? Karibu tumsikilize Dr. Mohamed anaye ya kutuambia hapa leo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela, utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Dr. Salama ndugu yangu.
Salama nabi.
Uko poa?
I'm good.
Tumekutana tena nyakati nzuri zaidi.
Nyakati?
Nyakati nzuri.
Ah, sio kweli bwana.
Umerudi saa ngapi kwanza?
Alfajiri.
Ya sasa hivi yani tunapoongea.
Merudi saa 12 kwangu. Tangu nilivyoondoka jana kuelekea uwanjani saa 5 asubuhi kuelekea saa 6. Yes, baada ya matokeo nimeshindwa kurejea nyumbani kwa kweli, nimekaa pale sana uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maana saa 8 ile unasema bado nipo jamani huku taifa.
Pale kuna restaurant ziko pale nje na zile bar ndo nilikuwa nami nikakaa pale. Yaani usingizi hamna. Sitaki kuamini kwamba hii ndio Simba yangu inayojua mimi. Simba ile ambayo inampelekea moto National Ahli kuna uwanja wa Benjamin Mkapa msimu wa 19-20. Simba ile ambayo inamaliza top scorer wa group.
Ndio.
Yes, mbele ya Giant na bingwa mtetezi wa mwaka huo National Al Ahly. Leo mbele ya ASEC inayojitafuta tunashindwa kupata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani.
Asa kinayojitafuta.
Yes. ASEC hii ni tofauti na ASEC ile ambayo ilikuwa na Stefan Aziz. Tofauti na ASEC ile ambayo tulifunga goli 3-1 hapo kwa Mkapa, wakaenda kutufunga.
Ndio. Na Ubini Kramu ndani.
Yes, wakaenda kutufunga kwao. Tofauti. ASEC hii ni nzuri, sio mbaya, lakini ubora wake ni tofauti na ASEC ile ambayo tulifunga hapa Benjamin Mkapa goli 3 tukaenda kufungwa kwao. Kwa namna ambavyo nimewaona jana ASEC. Yes, ni timu bora, ina young generation players ambao ni quality, lakini sio bora kiasi hicho kwamba kutisha ifunge Simba ashinde kupata matokeo dhidi ya timu hiyo. Ni tarajia tu walau tupate hata kama sio magoli mengi, tufunge hata goli moja basi, lakini tuondoke na alama za kuanzia kwenye uwanja wa nyumbani ambako ndio unapozungumzia mpira wa Afrika lazima ushinde nyumbani kwanza.
Tatu.
Mechi ziko 6, obviously ni point 18, lakini unaposhinda mechi tatu za mwanzoni maana yake unajihakikishia alama 9 nyumbani kwako, then draw au alama moja ukaitafuta away.
Nyumbani. Ndio.
Sasa for the first time mechi ya kwanza group stage ya CAF Champions League dhidi ya ASEC Mimosas huko nyumbani hupati matokeo. What do you expect? Maana yake unataka kupata matokeo dhidi ya Wydad Casablanca kwenye ardhi yake? Unataka kupata matokeo dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast au dhidi ya Jwaneng Galaxy Gaborone?
Bwana Galaxy.
Ni uongo. Kwa hiyo binafsi nimefadhaika sana, nimeumia. Mpira unauma sana. Hatukutegemea hichi ambacho kimetokea. Yes, na ukiangalia moment ambayo Simba tunapitia, Simba bado inahitaji maboresho mengi sana kwenye kikosi chetu ili tuweze kufikia kule tunakotaka. Very very bad enough, watu hawataki kuwa kweli, hawataki kuongea ukweli. Yaani hivi yani sisi tunaiona Simba ni mbovu, lakini kuna watu wanatuambia Simba sio mbovu.
Yaani ukweli wa kukifungukia kikosi chenu.
Yes, yani watu hawataki kuambia Simba sio mbovu. Simba ina shida. Ina shida kuna maeneo mengi kiufundi inataka kuboreshwa. Na ukiangalia kuna shida, angalia jana ametoka Kibu Denis, timu kakata moto. Unaelewa?
Nilikuona umeandika kupitia kurasa yako ya Instagram umesema kwamba bado fitness ni inahitajika kwa ukubwa zaidi katika kikosi chenu cha Simba.
Of course yes, sisi Simba timu nzima haina fitness yani. Timu nzima haina fitness.
Wachezaji wote.
Wachezaji wote isipokuwa mtu huyu Kibu Denis peke yake ndo ana uwezo, ana energy ya kutosha ambaye anaweza kucheza kwa dakika 90 hata 120 kwa energy ile ile, kwa work rate ile ile, kwa ability ile ile, kwa speed ile ile.
Mmoja.
Kibu Denis, Kibu Denis, Kibu Denga Prosper. Unaelewa?
Kwa wachezaji wote.
Yaani saizi star wa Simba ni Kibu Denis, akitoka timu imekufa. Na jana ametoka tukafungwa. Alitoka mechi ya Yanga tukapoteza.
Si unanielewa? Kwa sababu Kibu Dennis anaweza karoteti uwanja mzima, kuna eneo la kulia, eneo la kushoto, katikati, nyuma, mbele, akakaba na watu kama okopo, kwa sababu ana nishati ya kutosha, ana energy ya kutosha, unanielewa? Na uliona alipo mwalimu benchi la ufundi sasa nikamshauri, anafanya sabu ambayo imekuja kutugharimu ya kumtoa Kibu Dennis. Kibu Dennis angeendelea kuwepo mle ndani kwa sababu tayari wale watu walikuwa hawawezi kupanda kwa sababu ya uwepo wa Kibu Dennis. Anaweza kumiliki mpira, anaweza kukimbia, anaweza kupiga chenga, ana nguvu, ni mkabaji, anaonekana kwenye phase zote mbili, phase ya ukabaji na phase ya ushambuliaji. Tumeona Kibu Dennis. Kuna wachezaji walikuwa waoni kwenye phase zote mbili, unaona kwenye phase moja tu ya ushambuliaji, phase ya ukabaji huwaoni. Kwa hiyo walikuwa hawana faida. Kibu Dennis ilipaswa kuachwa mpaka mwisho. Unaona nzuri? Lakini kikosi chetu pia muunganiko hakina good chemistry kabisa, watu hawana mawasiliano.
Muunganiko wa wachezaji kwa wachezaji.
Yes, yani huwezi kuona kwamba kuna point mpira kutoka point A kwenda point B tunakwenda kuscore. Angalia kikosi kina muunganiko. Mpira umetoka kwenye pace umetoka kwenye kiungo cha katikati, umekwenda kwenye pace ya kulia, mtu aka drive wide, akarudisha katikati mpira, watu akascore. Yani unaona sasa ni move, gola move, mtu akapiga point A, point B, point C, ikazaa goli. Asa kimosa, unanielewa?
Unakuelewa?
Lakini sisi Simba hatuna hiyo muunganiko, yani hiyo chemistry hatuna. Kila mtu anacheza personally, yani kila mtu anacheza peke yake.
Upekee bado upo kumbe.
Yes, yani anacheza kwa uwezo wake binafsi na sio kwamba ndio maana inaitwa timu. Unajua timu maana yake nini? Timu maana yake ni muunganiko.
Yes.
Muunganiko wa watu katika kufanikisha lengo hili.
Moja.
That is a football club. Unanielewa? Lakini unapocheza individualism maana yake individual personally, hiyo sio timu, kwa sababu huwezi kufanikiwa ukiwa personally. Unanielewa?
Kwa
People they should work as a club, as a team, cooperation.
ndio.
Sio unaweza wawe na muunganiko, mpira utoke uwe kuwe kuna build up, unaonekana kabisa kuna build up imeanza, progression, consolidation, chance creation, then finishing.
Kujituma.
Sio unanielewa vizuri? Mpira una article hizo. Yaani unaanza build up, unaanzia wapi? Aidha kwa beki ya kushoto au beki ya kulia. Beki ya kulia au beki ya kushoto anampelekea mpira kiungo. Ushampelekea mpira kiungo, unatoka wapi kwa kiungo? Kiungo cha chini, kiungo cha juu ambaye ndio good link wa team. Good link wa team anapeleka mpira wapi? Kwa chance creation. Apeleka kwa pesa ya kushoto au pesa ya kulia, kuna winga ya kushoto au winga ya kulia kwa ajili ya kumwaga maji kumletea nani? Central striker. Central striker anafanya kazi gani? Kufinish. Ndio mpira. Mpira ni sanaa. Ni sayansi ambayo ni ya wazi. Sasa hivyo vitu ndani ya klabu ya Simba huvioni. Ina maana klabu ya Simba ina shida bado.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, kumbe sio benchi la ufundi tu, hadi wachezaji ndani bado wanahitaji kuwekwa sawa.
Yes, yani wachezaji wenyewe wanahitaji kuwekwa sawa. Saikolojia za wachezaji wa Simba sasa hivi haziko normal. Haziko normal. Yes, ukiangalia pia tactical wise, hata kujituma kwa wachezaji wa Simba, morali iko chini sana, iko very down. Wachezaji wa Simba wanaingia uwanjani kama wameridhika, yani kama tayari ubingwa wa ligi wanao kabatini, ubingwa wa CAF Champions League tayari wanao, yani wanaridhika mno, yani wameridhika, yani hakuna mfia timu pambanaji hayupo.
Ila kaja chuma, mmesema wenyewe mmempokea mwalimu ambaye mnahisi ndio chaguo sahihi la kuja kuwarudishia Simba yenu ambayo mlikuwa mnaitaka kwa kitambo kirefu zaidi.
Ni mwalimu mkubwa sana, ni mwalimu mkubwa sana.
Benchika.
Wao ana profile kubwa sana barani Afrika, lakini ni mwalimu lazima apewe support. Support gani? Atafutiwe watu sahihi wa kufanya naye kazi, watu sahihi wa kufanya naye kazi, asajiliwe wachezaji bora, awekewe benchi la ufundi bora ambalo litampa nguvu na uwezo wa kufanya nini?
Fanya vizuri.
Kufanya kazi. Yes, kwa sababu hata uwe na mwalimu anatoka mbinguni, kama tuna wachezaji hawa hawa ambao hawana moyo wa kujituma, wameridhika na mafanikio walionayo, hawawezi kupambania jezi ya Simba, hawawezi kuifia jezi ya Simba. Hata ingekuja mwalimu kutoka mbinguni, hata ingekuja Pep Guardiola kutoka Manchester City, bado tutaona kocha ni mbaya na tutamfukuza. Kwa lazima tuwe na self determination, tuweze kujitambua. Wachezaji wa Simba wanatakiwa wajitume, wengi hawajitumi. Zamani kuna wafia timu alikuwa anaitwa Gerard Pique, kuna mtu anaitwa Steven Gerrard wa Liverpool.
Ndio.
Steven hajawahi kutoka uwanjani, jezi yake ni safi.
Leo kuna wachezaji pale Simba wengi wanatoka uwanjani jezi kama vile kama alivyokuja ameivaa.
Sasa dokta, mambo ya jezi, mavazi na kuchezea boli pale
Uingereza kuna watu wana viwanja vizuri kama Uingereza. Gerard Pique alikuwa anatoka uwanjani jezi imeloa damu, imeloa jasho, imechafuka, ina matope, socks zake sio safi. Muangalie pia Wayne Rooney ya miaka hiyo, yuko Manchester United pale chini ya Sir Alex Ferguson, atoka uwanjani jezi yani socks alizovaa hazitamaniki.
kwa kumuona Fabrice Ngoma akitoka uwanjani yao yamechafuka, ndio utaridhika
Yaani watu wote wanatakiwa waingie uwanjani kufia timu. Yaani unatoka uwanjani jezi yako ukikamua hivi unajaza ndoo jasho hilo, unajaza ndoo ya maji. Wafia timu hao. Sasa hivi timu Simba haina wafia timu. Zamani kuna mtoto Patrick Mutesa Mafisango, ukiwa ukishika jezi yake kushika hivi. Unajua sisi zamani tulikuwa tunapenda kuomba jezi kwa mashabiki, kwa wachezaji.
kwa wachezaji.
Mimi ni mmoja wapo watu ambao nishakupata jezi ya Patrick Mutesa Mafisango. Ile jezi nilivyoishika kwa mara ya kwanza nikasema kuna yani kipindi hicho nakaa Tabata. Miaka hiyo niko dogo. Yaani na jezi ile nyumbani miaka hiyo natumia daladala, nimepanda daladala, niko mdogo mdogo hizo niko enza kina na Tabata. Yaani jezi imeroana, nimeroanisha watu kwa daladala, wanaenda naongea njia nzima mpaka nafika Tabata. Jezi imejaa jasho, yani wafia timu kweli kweli. Si unanielewa vizuri? Nishakomba jezi ya Emmanuel Arnold Okwi mwaka 2011 nakumbuka mizizo.
Ndio
Yaani ile jezi ukikamua hivi kandoo kanaweza akajaa jasho kwa sababu ya nini? Sasa hivi watu wanatoka wakavu uwanjani. Hawavuji jasho. No sweat without pain. Hatuna wapambania timu.
wachezaji
Alafu leo wachezaji wa Simba tuna wachezaji ambao kila mechi lazima wahongo hela ndio wacheze vizuri. Yaani kwamba Simba inawalipa mishahara mizuri, posho inawalipa, lakini wasipoahidiwa hela hawachezi vizuri. Duniani hakuna professionalism ya hivyo. Football professionalism sio hiyo. Ndio maana unaona hata msimu uliopita Manchester City amekwenda kucheza finali kule Uturuki, ilikuwa dhidi ya Inter Milan, si ndio? Hakuna uliosikia viongozi wa Man City wanamwahidi Haaland au wanaahidi kikosi cha Man City kwamba kapambaneni, kuna bilioni 10 tumewaambia kila mchezaji anapata bilioni 10. Hukusikia hizo ofa. Hawatoi kwa sababu ni wajibu wako, umeajiriwa na klabu ya Simba kuitumikia Simba kwa sababu unalipwa mshahara, unalipwa kila kitu. Lakini leo wachezaji wa Simba ili tupate matokeo mazuri mpaka bosi atangaje milioni 500. Jamani nawapa milioni jamani nataka naweka milioni 500, naweka milioni 600.
wanataka maokoto.
Hatuwezi kufika kwa staili hiyo, hatuwezi.
Sawa dokta, wachezaji ndo wale wale, tayari mmeshamaliza mchezo wenu wa kwanza katika michezo ambayo mmeenda kukutana nayo ligi ya mabingwa klabu bingwa barani Afrika. Ni namna gani ambavyo sasa unakitamani kikosi chako kiende kuwa chini ya kocha mpya Benchika ambaye ameshatua tayari Msimbazi?
Kwanza mimi natamani mwalimu asingiliwe majukumu na hao viongozi wetu ambao kazi yao ni kutuma message bana fanya pangwe. Sitaki.
Kuingilia na majukumu
Wamwache mwalimu afanye kazi yake as a professionalism inavyomtuma yeye. Yes, akimuona Saido anapaswa kuanza, aanze Saido. Akimuona hapasi kuanza, basi asingiliwe majukumu na mtu.
yote.
Pili, lazima Simba, viongozi wa Simba wakubali kumsajilia wachezaji bora. Huyu jamaa lazima tutamwaibisha kwa timba hii, hatuwezi kufika mbali. Unaelewa? Tusajili wachezaji wazuri, dirisha dogo linakuja. Hivi Simba leo mwaka wa tatu hatuna defensive midfielder typical, hatuna kiungo mzuiaji zaidi ya Hamisa Abdalla kuja juzi, naye pia apewi nafasi. Sio nzuri. Hasa viongozi wa Simba, Salim Abdalla Trageni Buhene, hadi Murtaza Mangungu na washirika wake, hii kadhia wanaijua Simba hatuna kiungo mkabaji kama Gerson Fraga, kama James Kotei, kama alivyokuwa Tadeo Lwanga. Leo wamekubali tukae miaka mitatu bila kuona huyo kiungo mkabaji. Sio unaelewa vizuri? Na madhaifu ya Simba yanaanzia pale kwenye kiungo mkabaji kuja chini.
Ndio.
Sio unanielewa vizuri? Viongozi hao wamekubali tuishi maisha hayo. Sasa unataka tusemeje? Ndio maana watu wanakuwa wakali kwa viongozi.
Kwa mwalimu anatosha, ile anahitaji nguvu zaidi.
Awekewe watu wa kufanya naye kazi. Ni mwalimu mkubwa na tunamshukuru Rais wa heshima Mohamed Dewji kuletea mwalimu ni profile kubwa. Ana malengo makubwa sana. Lakini aletee watu wa kufanya nao kazi. Maana yake nini? Mwalimu wa fitness awe ni mwalimu mzuri ambaye Anaendana na klabu ni hadhi namba 8 barani Afrika kwa ubora. Mwalimu wa fitness aache. Leo wachezaji wa Simba wote wamechoka, wanachoka haraka kwa sababu fitness level yao iko.
Chini.
Wewe mara mwisho ukiona Simba imeenda gym lini?
Kwa maana kule Mwarena kule hakuna gym. So naendaga mazoezini.
Sijakwambia hakuna gym Arena. Nimekuza mara ya mwisho umeshaona teaser au kipande cha promotion kinaonyesha Simba wako gym wanajifua lini mara mwisho?
Sio vyote vitaoneshwa.
Basi kuna shida, kuna eneo la fitness. Ndio maana unaona jana tumecheza first half, second half tukakata pumzi. Kwa sababu gani? Hatuna uwezo wa kuhimili dakika 90 kwa speed ile ile wachezaji wengi wa Simba, kwa sababu umri nao pia umeenda, walio wengi ni 30 plus, unaelewa? Kwa mpira wa kasi na wa speed hawawezi. Ndio maana kocha Julian Charles akaamua kuingiza vijana wadogo tu watano ambao wana speed miaka 21, wana speed kwa ajili ya kubadilisha atmosphere. Na kule alivyoingia uliona mpira ukabadilika, pumzi ikakata, na Kibwa alivyotoka ndo kabisa, kwa sababu hatuna miili ya wachezaji wa Simba haijaandaliwa vizuri kupambana na opponent mgumu kwa kasi ya mahitaji ya mechi yao ya mchezo biologically. Unaelewa?
Nakuelewa.
Hiyo sasa ni kitaalamu. Body muscles, body tissues za wachezaji wa Simba haziko injected kwa ajili ya well prepared kwa ajili ya kuandaa mikiki mikiki ya mazingira magumu. Unanielewa? Yes, ni tuseme zimeandaliwa kwa ajili ya kazi nyepesi. Upo, sio neno zuri. Kwa hiyo eneo la fitness kuna shida kuna idara ya Simba.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo lazima mwalimu aletwe haraka kabla hatujaenda kutia aibu kwa ugenini. Ili sasa aweze kuinua fitness levels za wachezaji zije juu, lakini pia wachezaji wakubali kujitoa na wachezaji waulizwe, wewe uko tayari kuchezea Simba?
Ndio maana kasaini mkataba
Kama hayuko tayari kuchezea sasa hivi pia, kwa nini usiweze kuajiriwa kazi? Kwani sisi mbona ofisini tuna kila Jumatatu tuna morning meeting. Nini maana morning meeting? Na mnauliza wewe uko tayari na kazi?
kuendelea ama kusimama.
Yes, kwa sababu lazima mkumbushe mwanadamu jinsi alivyo naturally anapenda kukumbushwa. Ndio maana kwa nini hujui wajibu wa kuswali?
Unajua.
Lakini viongozi wa dini wanakuambia swali. Kwa sababu gani? Unatakiwa ukumbushwe kila siku wajibu wa kufanya. Unaelewa? Yes, na watu usipowakumbusha waswali. Unaelewa vizuri? Na kama unajua umuhimu wa kuswali. Kwa hiyo hata wachezaji wa Simba wanatakiwa uongozi waite wote. Bana, uko tayari kucheza Simba? Ndio. Kama uko tayari tunataka 1 2 3 4 ubadilike. Kama huwezi tupishe timu. Watu kama hawezi tufukuze timu nzima kama inavyowezekana.
Waache. Mufukuze timu nzima kipindi hiki.
Yaani nachokwambia mimi,
Yaani mlete vyuma vingine.
wachezaji wa Simba wote wanaona wanapaswa waitwe mezani, waulizwe mmoja mmoja, bana, uko tayari kuitumikia Simba? Yaani from your heart, upo tayari kutumikia Simba? Kama uko tayari unataka ubadilike, upambane na ufie, uwe tayari kufia kwenye nembo ya jezi.
Chama.
Sisi jeshini tumefundishwa kufia kwenye bendera ya taifa. Ndio maana kuna ukijana. Hivi unajua maana kuvaa combat ya kijana?
Ah, ndio maana yake.
Yes, yani mwanajeshi huwa anatakiwa afie kwenye uwanja wa vita. Mwanajeshi unayerudi nyuma unatakiwa uuawe, upigwe bunduki ufe. Wewe ni msaliti. Yaani unakimbiaje wa maadui kuna uwanja wa vita? Na kati wewe ndio umeaminiwa na nchi, ukatetee nchi kwa niaba yako. Kwa hiyo mwanajeshi halisi anafia kuna uwanja wa vita. Kwa wachezaji wa Simba wakiitwa kaulizwa ambayo haiko tayari atupishe. Sio vibaya kuanza moja mapema. Unaelewa? Yes. Kuna timu hapa Tanzania ishawahi kufukuza wachezaji wote na ikaanza upya. Sio, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yes, kwa hiyo hata sisi sio shida kama wachezaji wa Simba wameshachoka kucheza Simba, hawaipendi Simba, hawana mapenzi ya Simba, wafukuzwe karibia wote watoke sasa. Tuingize wachezaji wengine wapya, tuanze upya.
Mpinzani wenu mnaenda kukutana naye tayari ameianza vizuri safari yake. Mchezo wake wa kwanza ugenini na udogo aliotafsiriwa, lakini amefunga timu ambayo inaonekana ndio tata katika kundi lenu. Wydad Casablanca amechezea goli moja dhidi ya Jwaneng Galaxy na kunyang'anywa pointi 3 zote. Sasa hivi mnaenda kukutana naye nyinyi Jwaneng Galaxy. Ni namna gani sasa mnaenda kumwangalia mchezaji mpinzani wenu huyo mkiwa tayari mna utata utata wa kikosi chenu na namna ambavyo mnaweza kuzitetea alama ugenini?
Nimemwona anavyocheza Jwaneng Galaxy, nimemwona pale, nilikuwa niko nje pale Benjamin Mkapa. Unajua sikuondoka, mechi nimeangalizia pale. Amebadilika sana. Yaani Jwaneng Galaxy yule ambaye alitutoa sisi kwenye group stage mwaka msimu ule, amekuwa bora zaidi ya mara 10 ya pale.
Ndio. Ameongezeka kiwango.
Amebadilika sana. Na saizi ana vijana wengi. Unaona soka la kisasa linavyokwenda. Vijana wengi, ana mpira wa spidi, alafu wachezaji wenyewe wana spirit ya kupambana.
Ya timu yao.
Yes. Jana uko unaiona Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano kama vile wapo Gaborone, Botswana. Yaani walitokota game approach, the way ambavyo Jwaneng Galaxy walikuja na mfumo tata ugenini wa kupata matokeo. Namna ambavyo walikuwa na press, counter attack to press. Namna ambavyo walikuwa na kaba wote, wanazuia, wanashambulia wote. Walikuwa hawapi pumzi ya kupumua. Yaani viungo wa Wydad Casablanca walikuwa hawana nafasi ya kukaa na mpira, comfortability. Yaani kila gusa mpira mtu kashafika.
Kwa mpinzani umemuona vizuri.
Tuna wakati mgumu.
Yule unamwangalia picha gani pindi mtapokutana naye nyinyi pale on the pitch?
Mechi itakuwa ni ngumu sana. Unajua shida ya Simba inaanzia kwenye management ya Simba, benchi la ufundi mpaka wachezaji. Kwa hiyo hizi article tatu A, B, C zikikubali kujisahihisha, Simba ni timu bora Afrika sijaiona. Unaelewa? Kuanzia management, managerial system, manake management, uongozi wa Simba ujitathmini. Yaani tunazungumzia Mangungu, CEO wa Simba, Salim Abdallah Tageni Buhene ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Unajua bodi ya wakurugenzi ndio inaajiri Simba. Na wale wote wa Simba wote wanaofanya kazi wote wa Simba maajiri wa bodi ya wakurugenzi, chombo cha juu kabisa cha maamuzi. Wanapaswa wajitathmini kwa haya yanayoendelea. Je, wanatosha? Kama wanatosha basi watuoneshe kwa vitendo. Sisi
Natosha.
tumeenda nusu robo finali ya group stage CAF Champions League, tumeenda nusu finali, tumechukua ubingwa wa ligi. Leo mwaka wa pili hatuna ubingwa, na naona mwaka wa tatu unakuja bila ubingwa ligi kuu, sio?
Nyumbani ligi kuu.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo viongozi wa Simba, Salim Abdallah Geni Buhene na watu wake wote wajitathmini, wanatosha? Mangungu, mwenyekiti wetu wa wanachama, Murtaza Mangungu ajitathmini na watu wake wote, je, tunatosha kuiongoza Simba? CEO wa Simba na wengi washirika wake wajitathmini, je, tunatosha kuiongoza Simba kwa mafanikio? Maana huu ni mwaka wa pili unakwenda watatu, hatuna ubingwa wa ligi. Kama hatuna ubingwa, tafasiri yake nini? Viongozi ufai. Sisi tunaona vizuri. Kiongozi bora ni yule anayeleta mafanikio kwa nchi yake, kwa eneo analoongoza, kwa taasisi anayoongoza, kwa ofisi anayoongoza, kwa kitu anachokiongoza. Kama upati positive impact na kiongozi aliyoko madarakani, tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ameshindwa kazi, awaachie watu wengine wafanye kazi kwa niaba yake. Sio nzuri. Kwa hiyo binafsi kama tutakubali kujisahisha, iwe ni sehemu ya kujisahisha kweli, kujisahisha kweli. Unajua wanaweza wasitoke madarakani, lakini wakubali kujisahisha.
Kurekebisha.
Yes, warekebishe makosa ambayo yapo, warekebishe management ya manake ya timu, warekebishe wachezaji waliopo, ili tuone sisi matunda. Hakuna mwana Simba yote anayefurahi na kinachoendelea. Sisi wana Simba furaha yetu ni ushindi tu, ndio furaha na mshahara wa mshabiki. Ndio maana timu ikipata tokeo tunapiga makofi. Hata jana goli hivyo lilivyofungwa pale, unaona tulishangilia. Kwa nini? Tafasiri yake shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba anapenda mema na timu yake. Ndio maana Saido aliwafunga jana goli, watu tuliinuka tukafanyaje? Tukashangilia. Hata jana tungeshinda, tungeshangilia pia kwamba ya wow, at least, unanielewa? Kwa hiyo mshahara wa sisi mashabiki na wanachama ni timu kufanya vizuri.
Nakuelewa.
Hakuna excuse kwamba timu ifanye vibaya tukuchekee sisi. Hapana.
Na salamu zenu bwana Dr. Mohamed. Jana watani wameshuka airport, wamerudi kule Algeria mara baada ya kuchezea kichapo cha magoli 3 na kupokonywa alama 3 zote ugenini. Ally Kamwe amesema kwa sasa hivi kwa kipindi ambacho mnapitia hamna furaha, si vibaya kama tarehe 2 mkienda kuangalia wao namna gani ambavyo wanafanya uwanjani ili mkajipoze poze machungu ambayo mnayapitia. Unaamini katika hili?
Mimi siwezi kwenda uwanjani utaambia. Yeye ana haki ya kutamba kwa sababu ni kweli timu yake inafanya vizuri kwenye ligi.
Wanafanya vizuri.
Yes, na umeona timu yao ni bora kidogo, wana muunganiko mzuri, wamesajili kweli, kwa sababu kama unaitoa mchezaji mzuri unamkataa, unachagua unatuletea mchezaji unamtaka, afu mwisho wa siku anafeli, tafasiri yake nini? Viongozi wetu wa Simba wanatakiwa kubadilika. Wabadilike kwa lengo ya usajili. Mwaka huu tumesajili wachezaji 11. Katika wachezaji 11 ambao tumesajili, wachezaji wawili tu ndio kidogo wana nafuu, Shemaloni Fondo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Hiyo tafasiri yake nini? Eneo la usajili ya uongozi una shida ya Simba. Na sio mwaka huu tu, mwaka jana tusajili wachezaji 10 wakaparticipate wawili. Mwaka juzi 11 waliofanya vizuri watatu. Tukaishia kuwafukuza kina Akpani, kina Okra Magic, sio nzuri kina nani, tukaondoa.
Wakati wa usajili wa dirisha la usajili, viongozi wetu wa Simba watuletea maigizo mengi yasiyokuwa na manufaa baadaye. Dunia sasa hivi hutaki kumdanganya mtu. Hakuna exception kwa mafanikio kwamba eti ukachukua kombe la Afrika una kikosi cha kawaida. Mazembe wakati anachukua mara 5 CAF Champions League ya Afrika alikuwa na watu kweli. Tresor Mputu alikuwa na kina Samatta Mbwana Ari, sio nzuri, watu ni madaraja klasi ya juu, ndio akachukua bingwa wa Afrika.
Kikosi kimeshika.
Huyu aliyechukua Wydad, Mamelodi Sundowns aliyechukua African Football League juzi. Angalia quality ya kina Tambe Zane, wakina Mokwena, Thapelo Maseko, Arende Bravo Marcelo. Si unanielewa zuri? Arende Bravo Marcelo thamani yake ni bilioni 9. Unanielewa? Angalia kina Peter Shalulile. Quality, si unanielewa? Hakuna exception ya wewe eti utaenda kuchukua kombe la Afrika kwa kikosi cha kawaida. Hawa watu ambao dakika 90 hawawezi kumaliza. Unaona nzuri? Hakuna. Kwa hiyo hakuna kujificha kwenye kichaka. Shida sisi Simba tunapenda kujificha kwenye kichaka cha watu. Kwa mfano unaona timu haifanyi vizuri, tunakimbilia kwa kocha ili watu waendelee kulinda nafasi zao. Unaelewa? Lakini pia sisi mashabiki wa Simba ni wanafiki. Hasa sisi wale ambao tuna influence. Yaani mashabiki wa Simba wale ambao wana influence, wana ushawishi mkubwa kwenye jamii na kwa mashabiki wenzao. Hatupendi kusema ukweli kwamba timu yetu inafanya vizuri, inafanya vibaya kwa sababu ya kuhofia uongozi wetu wa Simba. Yes, utatuona vibaya kwa sababu ukikuona vibaya si hawakupi fursa. Unanielewa? Ndio wengi wanachofia, lakini hao hao nyuma ya kamera anakuambia, ah, dokta, timu yetu mbaya sana. Ni viongozi wajua wanazingua. Yaani huyo ambaye hawezi kuongea chochote, kazi yake kupaka mafuta. Timu tunafungwa, timu iko vizuri tu. Mbona muunganiko sawa? Wakati mwenyewe macho yangu naona kwamba timu hapa ina shida, ina shida eneo la kiungo, ina shida eneo la ukabaji, lakini mtu anakuaminishia timu ni nzuri ili tu kufurahisha watu, kumfurahisha nani? Kufurahisha viongozi. Mrisho Mpoto alisemaje? Mjomba.
Aliandika.
Mjomba ashakuandika, alizungumza kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao napendaga sana mashairi ya Mrisho Mpoto.
Nafikiri shairi hilo. Mpoto alisema
Alisema life is not rehearsal, is a performance. Yani life is not a rehearsal, is a performance.
performance.
Alafu Mrisho Mpoto pia akasema huyu mwamba, mjomba sio kila anayekupigia makofi anafurahia kile unachokifanya mjomba. Haya makofi mengine mjomba ni ya kukuzomea. Si unanielewa vizuri?
Sio kile anakupigia makofi anafurahia.
Yes. Yaani si kila ambaye anakupigia makofi wewe Lailati kwamba anafurahia kwa kile ambacho unakizungumza. Kuna wengine anakupigia makofi ya kukuzomea. Huyo ni Yes, huyo ni Mrisho Mpoto wa mjomba.
Wana kukejeri.
Yes, alikuwa anazungumzia masuala ya kiutawala ya nchi na nini, kwamba kuna watu wengine kazi yao ni ndio tu. Kumbe hata wale wanaosema ndio hawafurahishwi na kile ambacho unakifanya. Si unanielewa vizuri?
Nyuma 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 anasema
Nyuma huko nyuma ya kamera, huyu hafai kabisa, tufai. Lakini ndio, safi sana. Unaelewa? Kwa mimi nimejifunza sana maisha ya Mrisho Mpoto. Mmoja wapo watu ambao wanaandisha mashairi mazuri yenye kuelimisha jamii. Anakuambia sio kila anayekupigia makofi. Fuatilia watu wote ambao wanaisifia Simba na uongozi uliopo. Hao watu nyuma ya kamera ukiwakuta watakwambia bana pale kikosi hatuna. Bana pale uongozi una shida pale, lakini mbele za watu hehe. Kwa nini hataki kuonekana vibaya kwa kiongozi? Swali langu mnajiuliza leo, mshabiki mwenye mapenzi bora ya timu yake ni nani? Ni yule ambaye anaongea ukweli, kuikosoa timu ili timu ichukue hao mapungufu kama changamoto kuyafanyia kazi ili timu baadaye ije kuwa bora kupitia kelele za shabiki huyu, ili timu baadaye iweze kuwa na manufaa na kupata mafanikio zaidi. Au ni yule ambaye palipo na ubaya anasifia, palipo na uzuri anasifia, palipo na kukosoa akosoi. Mwisho wa siku timu haifanyi vizuri, naye ni mmoja wapo ana timu, naye pia anaumia, na nyuma ya kamera anazungumza vibaya dhidi ya hawa anawatetea. Shabiki bora ni upi? Mwenye mapenzi bora dhidi ya timu yake kati ya hawa watu wawili. Shabiki bora ni yule ambaye mimi ni shabiki bora yule ambaye timu ikiwa haifanyi vibaya, mwenendo ukiwa ni mbovu, atasema timu haifanyi vibaya, ili haya maoni yachukuliwe positively na hawa ambao wana mamlaka, viongozi wayafanyie kazi, waje na majibu sahihi juu ya hiki tunachokilalamikia, watu prove wrong.
wewe upo wapi hapo?
Bwana, tumesikia malalamiko yenu, sasa tumekuja na majibu kwa vitendo.
Leo Simba inachukua ubingwa wa NBC Premier League. Leo Simba itafika nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo yale makelele yenu yote sasa viongozi wenu tunawaletea haya hapa majibu. Je, tunadena nyie? Tutawapigia makofi hapo, ya makofi yenyewe ya kutoka kwenye moyo, sio makofi ya kutoka hapa hapa mdomoni.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa matumaini ya kufikia malengo ya michuano ya Afrika yapo wana Simba ama tayari yamepotea? Kwa ufupi.
Hajapotea, ila ni tuna nafasi finyu sana ya kufikia malengo. Matumaini hayajafa kwa sababu ndio kwanza mechi moja tumechukua alama moja out of 18 points. Katika alama 18 tumechukua alama moja.
18.
Kwa hiyo matumaini ya kuondoshwa kwenye group stage hii ya kutoka qualify kwenda robo finali bado hayajafa. Bado matumaini yapo, isipokuwa tunachokilalamikia sisi ni mwenendo wa kikosi chetu na matokeo tunayoyapata ili tuweze kufika huko tunakotaka.
Matumaini yapo. Marekebisho.
Kwa sababu leo kama unatoa draw nyumbani kwako, unataka umfunge nani kwake? Unanielewa vizuri? Na ili tufanikiwe kufika kwa nusu finali lazima tukubali kujisahihisha. Dirisha dogo linakuja, ni muda wa viongozi sasa kufanya maamuzi magumu, kuacha wachezaji ambao wanajifanya ni wa Mungu mtu kwenye kikosi ambao wanatuumbisha mpaka hapa tulipo, unanielewa? Waachane wachezaji hao ili waletwe wachezaji ambao wana viwango sahihi, quality, na sio imbadi watuzibie mashimo. Unajua unaweza kuomba usajili wakasajili wanavyojua wewe, imradi wa kusema tumesajili, unaelewa? Tuleteni usajili bora, wachezaji ambao wana quality, ambao watakuja kuisaidia timu. Ni bora tusajili wachezaji wachache wenye gharama kubwa, lakini ndio msaada wa timu. Mimi nakwambia tungekuwa na wachezaji watano wenye spirit ya upambanaji, wenye hali ya kupigania timu na kufia timu kama Kibu Dennis, watano tu kama Kibu Dennis, Simba ingechukua ubingwa wa Afrika. Yaani sio na majina makubwa, yaani tungekuwa tuna wachezaji watano wa aina ya Kibu Dennis, wao unavyoona Kibu Dennis, watano tu.
Kibu watano.
Yes, Simba ingechukua ubingwa wa Afrika. Tunataka wachezaji wapambanaji. Kwa hiyo Simba ikubali kuacha wachezaji ambao muda wao umeenda, waachwe ambao umri wao umeenda, ili waje wachezaji wengine wapya wakubwa wenye quality, wenye ubora ambao watatutoa hapa tulipo kwenda kule nchi ya ahadi. Miaka mitano tu, miaka minne kimataifa tunaishia robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo lengo letu sisi ni robo finali.
Sawa bwana Dr. Mohamed, tumalize hivyo, lakini kabla sijamaliza ni kwa sijakuona ndugu yangu, kumbe umekula uzi mpya.
Uzi mpya, ni jezi mpya. Sisi lazima
Uzi huu bado upo mitandaoni huko unasemwa sana.
usemwe ni uzi mkali sana. Uzi mkali una viwango vyote kabisa, ni bora, na jana nimependeza.
Nimeuona hapa.
Yaani jana nimekinga uzi uwanjani pale, nimefuatwa sana. Ndio, yani kila mtu anaomba namba yangu ya simu.
Yaani umefuatwa na nani? Ulivyovaa uzi kila mtu anaomba namba.
Yes. Yes, mabinti wengi sana walikuwa pale.
Kumbe jezi na siri.
Watoto wa Kisomali na Kiarabu walikuwa wengi sana. Yeah, doctor, yaani kila mtu anataka kupewa namba ya simu. Kwa hiyo sasa tampa ngapi? Kwa hiyo ni uzi mzuri, una viwango vyake.
Sema hujaanza vizuri.
Ila uzi huu umekuwa na bahati mbaya haujaanza vizuri, umeanza na draw, lakini ndio mpira. Sisi wana Simba hatuwezi kuacha kununua bidhaa za Simba. Ndio klabu ya maisha yetu. Nimekwambia mimi hii timu nimerisi toka babu yangu. Babu, bibi, baba, ndio mimi nikazaliwa.
Na utarithisha.
Niko ndani ya Simba na mimi pia nitazalisha vizazi vyangu pia nitalisisha. Kwa hiyo ni klabu ya maisha yetu. Hatuwezi kumwachia mtu, hatuna kumwachia. Kwa hiyo kikubwa tutalalamika, lakini bado tutaendelea kuwa wana na lengo.
Wana Simba.
Mimi niwashauri tu viongozi wetu waache wana Simba wazungumze, na wala wasiwanyoshe mkono, na wala wasione vibaya. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaruhusu wanaoongoza wamkosoe ili ajue wapi ameteleza. Na ndio maana hata Mama Samia Suluhu unaona ameruhusu mikutano ya hadhara kwa sababu haitaka kusikia upande wa pili wanasemaje. Inawezekana niko na madaraka mimi na chama changu CCM, kuna mengi ambayo nafanya kahisi niko sahihi, kumbe siko sahihi. No one is perfect. Ndio maana akaruhusu upande wa pili, bwana kafanyeni siasa, kafungueni mikutano yenu, semeni ya moyoni, alafu yeye anachukua yale anafanyia kazi, mambo yanafanya yanakwenda. Kwa hiyo hata viongozi wa Simba waije kwa Mama Samia Suluhu, daktari wa nchi, Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa muungwana, yani try again Buhene alimtazama Mangungu na sio wa Simba.
Sawa, nitawaambia.
Waige kwa Mama Samia utawala wake kwamba aruhusu watu waongee ukweli na asiwafunge midomo. Wanapoongea ukweli na vinyongo vyao wana Simba, wewe uliopo kiongozi madarakani na kusaidia. Ikikusaidia unachukua post, unachukua yale ambayo unajua unafanyia kazi, unakwenda unatekeleza, unakuja na majibu. Unanielewa? Ndio kiongozi bora duniani wa hivyo. Lakini kiongozi ukiona anazuia watu kuzibaziba, anazuia watu kusema, anafunga midomo, huyo kiongozi ana uharakini.
Sawa, tunamaliza hivyo na Dr. Mohammed. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports, amezungumza hapa kutofurahishwa na matokeo aliyovuna dhidi ya Asec Mimosas ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Alama moja ndio waliotoka nayo Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa mara baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Asec. Ni mchezo wa kwanza akiufanyia nyumbani kwake hapa. Ni namna gani ambavyo wanatafsiri ya kufika mbali zaidi na malengo ambayo wamejiwekea katika michuano hii ya ligi kuu klabu bingwa barani Afrika ya kufika hatua ya nusu fainali. Dr. Mohamed hapa ameyazungumza na yote ambayo ameyagusia utayasikiliza kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Mpenja TV. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera ulikuwa na Bruno Kalolela, utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.